Kwenye magumu sana, usiogope, mwite tu Mungu kwa lugha yako. Ni Kiluguru muite, ni Kichaga muite. Kama wewe ni mzee ambaye tayari umeshafikia level fulani, una switch tu, unaanza namna hiyo taratibu. Mungu Baba, niko hapa, akili yangu imefika mwisho, sioni tena mpenyo, sioni mwendelezo. Wote leo waamini wamekuwa kinyume na mimi. Hapa Mungu ninavyoongea na wewe, sina tumaini kabisa. Sina mtu yote ambaye naweza kumueleza akanijua ninayopitia. Ni wewe tu Mungu unajua. Niko mbele zako. Naomba unifariji, naomba unisaidie, naomba unitetee. Angalia watoto wangu, angalia uchumi wangu, angalia maisha yangu. Kwa katika hali hii unaongea hivi, unashangaa tu ghafla huko ndani kuna kitu kinakuwa triggered, kuna kitu kinakuwa kinachochewa, unaanza tu kaka ta to paka ele dedo meka ta tuska bayade lerado shaba eta tu sakata lipa etoto eka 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 eka, unaogelea tu huko. Kumbe unaona unasema eka eka, unajua labda unaongea sio Kikuria, sio Kikuria. Hapo umeongea lugha ambayo anaelewa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Lakini tafsiri yake ni kwamba hakuna aelewaye. Kwa mfano mimi nikisema hapa lijo olia maive etasuva, wote mjaelewa ila mmesikia, si ndio? Wakati mimi hapa nilichokuwa namaanisha ni kwamba mnaelewa ninachokisema, mnanisikiliza tu. Ndani yangu huko ndicho ninachokisema. Tafsiri ya hapa inatoka, sio mimi naitengeneza. Mimi naachia mdomo na shauku. Shauku inaleta maneno ya Kiswahili. Ikitoka hapa imekamatwa. Hamjui kwamba jinsi iwapasavyo. Roho naye huwasaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Maana ukimwambia rudia huwezi, tamka ka ka, tamka ka ka. Lakini ukinena kwa lugha huwezi kurudia hiyo hiyo kila saa kwa makusudi, huwezi. Ukiwa kwenye hali hiyo ya maombi, hiyo lugha inapokuwa inakuja inakutengenezea kitu fulani ndani, inakujenga, asili yako inajazwa, asili yako inajazwa, hatimaye unakuwa kwenye asili inayofanana na Mungu, unaamuru vitu na vinakuwa.